Mnavokaa na kufanya maamuzi yenu, msibezi upande mmoja, na wala msitutumie sisi watu wa serikali kwa ajili ya kupitisha mambo yenu, hasa wafanyabiashara. Sio sawa. Kwa tujitahidi sana tufate taratibu. Kama mnataka busara, tuna ghala hili la Ipinda, tuna ghala lingine la wapi? La Matrix, ndivyo? La pale mjini pia la nani la kwetu la serikali. Mnasema sasa sisi kama serikali lazima tuwe na sisi tufanye nini? Tufanye biashara, kwa sababu tunapopata kakao nyingi lazima na sisi ushuru tunafanya nini? Tunapata. Na tukiendekeza sana fedha zitatugharimu. Ndio maana nasema kuna kitu kinaitwa mikopo. Nenda benki kakope, fanya biashara. Lakini ukitegemea kwenye ushirika humu ndio upate hela utajirike, my friend, utaishia na sifuri yako. Usimtegemee ngonde kwamba nakupe shilingi 5, shilingi 2, shilingi 10, shilingi 4, shilingi 3, utakufa maskini. Kwa msiendekeze kuwasumbua hawa watunza magala, sijui unafanyaje huyu sasa, si itakuwaje? Fanyeni vitu vinavyoonekana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, this is Kyela. Wana mambo mengi, take care. Wakati mwingine anaweza kaja msaidizi wako akakudanganya. Sasa nyinyi mtanidanganya kwenye ushirika. Mnahangaika sijui huyu haruhusiwi, sijui wengine hadi viongozi. Huyu haruhusiwi, sijui nini. Wengine hawawezi kufanya maamuzi. Viongozi unashindwa kufanya decision. Unategemea mkuu wa mkoa kule afanye maamuzi. Kiongozi asiyofanya maamuzi sio kiongozi. Tumehangaika na huyu manager. Tukamwambia manager, msionee watu kwa sababu ya interest zenu. Nendeni tengenezeni harmonize situation. Wewe dada Rehema, tengeneza mazingira mazuri kwa watu wako wa chama cha vyama vya msingi, fanya nao biashara vizuri. Na yule mwingine kule atengeneze mazingira na vyama afanye biashara zake vizuri. Lakini mkiendekeza ma interest yenu na hivi milioni mbili mbili, milioni 3 havisaidii. Sisi tumeelewana jamani? Nilikuwa nataka niwaambie hayo kwa sababu nayajua ya Kyela. Ila sasa hivi nimeona mmekaa sawa, mnafanya shughuli zenu. Kwenye hilo mimi niwapongeze. Lakini tengenezeni mazingira ya watu kulipenda hili ghala. Ili msio na migogoro isiyo na sababu, mkatuingiza mkenge hadi sisi viongozi wa serikali. Ukasema mheshimiwa, haiwezekani. Hii ghala ni moja tu. Wilaya nzima. Ghala ni moja. Haiwezekani. Sheria haitaki hivyo. Kwa hiyo msidanganyane danganyane huku.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.